Katika maendeleo ya teknolojia hivi sasa inaenda kuacha pengo kubwa kwenye kila sekta. E bana, huyu ni roboti kutokea China ambaye ameonekana ana uwezo mkubwa wa kudensi kuliko hata uwezo wa binadamu wa kawaida. Wapo ambao wana uwezo mkubwa, lakini huyu amejitosheleza kila engo. Kwanza yuko na stamina ya kwamba ana uwezo wa kucheza bila kudondoka, tofauti na wale maroboti wengine ambao tumezoea kuwaona wakiwa wanadondoka, wanatembea, wakiwa wanashuka ngazi. Lakini roboti huyu ameenda kuwashangaza watu wengi na kuonesha jinsi teknolojia inavyozidi kupiga hatua ulimwenguni kila siku. Huyu roboti bana ana uwezo wa kudensi miziki mbalimbali na hata kuruka sarakasi asidondoke hata kidogo. Yaani vitu ambavyo tumevizoea kuviona kwa kina Chino Wanaman na Wanaman Gang tunakuja kuviona sasa hivi kwa robot akivifanya tena kwa ustadi mkubwa na kuonesha kile ambacho kinaitwa bora. Mziki ukiangalia namna ambavyo anacheza, haendi nje ya biti hata kidogo. Yaani anaenda katika namna ambavyo mdundo upo na staili za hip hop, za afrobeat, miziki yote ambayo wewe unaijua ulimwenguni, basi ana nafasi kubwa ya kuonesha ile talanta, namna ambavyo ana uwezo wa kucheza tena kwa kuvutia na kwa madoido ya kiwango cha juu. E bana, teknolojia nchini China inapiga hatua kila itwapo leo. Hivi sasa kuna roboti wa kike pia ambaye amezinduliwa, ana uwezo ama muonekano wa kuvutia zaidi. Kilichobaki wanasema wanamtafutia mwili tu, yaani wamemtengeneza sura na muonekano wa kichwa, lakini muonekano mwingine ameonekana wamebakiza sehemu ndogo. Hiyo sura ni ya kuvutia kweli kweli, na watu wanatamani sana aweze kukamilika kwa wakati waweze kumnunua. Swali kubwa ambalo linabaki kwako wewe ni je, unaweza kumnunua roboti ukakaa naye nyumbani kama mchumba wako ukaishi naye, na unaamini inaweza kuwa mbadala sahihi wa mwanamke tofauti na vile ambavyo imezoeleka?